Gentlemen, hit them up with this one.
Huenda msanii Burna Boy ana mapenzi makubwa sana na magari ya kifahari aina ya Ferrari, kwani tangu mwaka 2019 ana hili gari, ukiachana magari mengine ya kifahari ambayo anayo kama Star, for instance Lamborghini, ana Bentley, ana Range na magari mengine. Sasa ni mwezi Februari tarehe 26 alithibitisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story kuwa gari lake aina ya Ferrari ambayo linatajwa kuwa na thamani ya pesa za Kitanzania takriban milioni 657 alipata ajali na gari hilo na kusema kwamba licha kuwa ilikuwa ni ajali mbaya, lakini mashabiki walimzingira na kumrekodi, so akashangaa, yani yupo kwenye ajali lakini watu wanamrekodi na kusema kwamba huenda walikuwa excited kumuona, lakini hakuumia vibaya sana. Sasa baada ya hapo wanasema kwamba hakuonekana tena akilitumia gari hilo, yani maybe kurudishwa na kufanyiwa ukarabati kuweza kurudi barabarani, haikuwa hivyo. Na kwa sasa taarifa mpya ni kuwa msanii Burna Boy amenunua gari jingine tena aina ya Ferrari, na hili ni gari jeupe tofauti na ile la mwanzo Ferrari ambayo ilikuwa ni nyeusi. Na ukumbuke pia kipindi ambacho mara baada tu kupata ajali ndipo ambapo gari lake Lamborghini toleo la mwaka 2022 Lamborghini Urus Novitec likawa limeingia rasmi Nigeria. Na ukumbuke alithibitisha juu ya umiliki wa gari jipya aina ya Lamborghini tangu mwishoni mwa mwaka 2021. So baada ya kupata ajali tu muda mchache gari hilo likawa limeingia Nigeria, and kwa sasa jamaa anamiliki gari jingine Ferrari, na inasemekana kwamba amerepress lile gari ambalo lilipata ajali, so huenda akawa tayari amekwisha kulipaki kabisa, hana mpango nalo tena, and that's why ameamua kununua gari hili jingine Ferrari yenye rangi nyeupe. Kama ambavyo unafahamu siku zote, yani magari ambayo mastaa wengi kwa nchini Marekani na hata kwa hapa Afrika kwa uchache kidogo wamekuwa wakipenda sana kujidai nao kutokana kuwa ni magari yenye hadhi, Lamborghini, Ferrari, Bentley na hata Range. Though kwa gari hili jipya la msanii Burna Boy haijafahamika thamani yake, lakini ndio gari latest kwenye parking ya msanii huyo. Hii hapa ni SNS Management.